Tukasema wanazuoni wanasema kwamba bima ni sampuli mbili. Kuna ile ya kwanza ambayo tulizungumziwa na imamu wetu ya watu kukusanyika wakusanye pesa kwa ajili kukitokea dharura, na wanazuoni wakatuambia ile haina mushkili wowote kulingana na sharia ya Kiislamu. Bima ya pili pia tuizungumze kwa ufupi kwa ajili ya haya maswali ambayo pia tumeyapokea hivi sasa. Hii inaitwa at-taaminu tujari. Hii ni bima ya biashara. Bima ya biashara wanasema asluhu fihi at-tahrim, kwamba asili yake hii ni haramu. Hii bima ya biashara ni haramu. Kwa nini iwe ni haramu? Liannahu yaqumu ala algharar. Wanazuoni wametaja hapa mambo mengi kwamba ya kwanza inapitia mambo ambayo katika sheria ya Kiislamu yamehadharishwa nayo. Kwa nini? Wakasema kwamba mtu utatoa pesa na pengine kama hukupata dharura ya kuzitumia zile pesa, utakuwa umezitoa na zimekwenda fonga. Hata kama utatoa miaka 10 ijayo au miaka 20, hukupata dharura ya kutumia ile bima zile pesa, na hakuna mkataba wa kurudishiana. La pili ni kwamba wakati ukienda kwenye bima hakuna agreement kwamba mimi natoa hizi pesa kwamba kisha kutakuwa na vipi na vipi, yani hakuna makubaliano. Ni wewe uende ukajaze fomu ujiunge na ile bima, masala zile pesa zitakuwa ngapi, zitakuwa vipi, itakuwaje, hayo hakuna kubageni wewe na wao, hakuna majadiliano, hakuna maelewano. Wewe ujiunge, ukipatwa na dharura ya kwenda hospitali utalipiwa. Sasa hakuna makubaliano kamili kulingana na mikataba.